Naitwa Vuma Augustine, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini, mkoa wa Kigoma. Niko hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia kilimo, sekta ya kilimo katika nchi yetu. Na kwa nini sekta ya kilimo? Ni kutokana na kauli tata au kauli chonganishi ambazo zimetolewa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally Kakurwa. Ukiangalia maneno yake kwenye video yake fupi aliyokuwa nasikia alikuwa anaongea na wakulima, anasema mambo kadha wa kadha, lakini yako mambo ambayo yamenifanya niweze kuja kuzungumza. Anazungumza kwamba wakulima hawana sababu ya kushukuru wala kupongeza kwa lolote lile ambalo serikali imewafanyia. Amesema sio mtu wala kikundi cha watu hakipaswi kushukuriwa wala kupongezwa. Maanake ni kwamba hata mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa ajili ya wakulima wa nchi hii hayapaswi kutambulika, wakulima hawapaswi kuyatambua, hawapaswi kumshukuru wala hawapaswi kupongeza. Sasa kwanza alivyokuwa anaongea ndugu Bashiru alikuwa anataja kwamba kuna wakulima alafu kuna watawala kwa maana ya serikali. Masikitiko yangu ya kwanza yeye alijitoa kama sehemu ya, yaani alijitoa kwamba sio sehemu ya utawala. Wakati huo huo akiwa ni mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, wakati huo amekuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa katibu mkuu kiongozi katika nchi hii. Sasa inashangaza kwa nini anataka kujitoa kama sio sehemu ya serikali. Lakini ukitoka hapo, ukienda kwa wanaosema kwamba rais hapaswi kupongezwa, hapaswi kushukuriwa, ukiangalia na mambo ambayo yamefanyika, yani ambayo rais amewafanyia Tanzania, unashindwa kuelewa ndugu Bashiru alikuwa na maana gani au alikuwa anataka kupata nini? Kwa sababu kwa mwaka wa fedha ambao Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, alikuta bajeti ya kilimo kwa mwaka inatengwa bilioni 200 peke yake. Kilimo kilikuwa ni miongoni mwa wizara ambazo zinatengewa hela kidogo sana, na tulikuwa tunapiga kelele kwamba kilimo ni uti wa mgongo, kitengewe hela ya kutosha. Sasa Mama Samia rais wetu akazidisha ile bajeti mara nne zaidi, almost 4 times, kwa sababu ni kutoka bilioni 200 imeenda mpaka bilioni 950. Ukienda kwenye mbolea, Mama Samia ameenda kwa zaidi ya miaka 7, 6 nadhani, kulikuwa mbolea inapanda bei kila mwaka na Watanzania hawezi kumudu. Hasa sisi vijijini kule ilikuwa ni shida kweli kweli, kwa sababu mbolea iko bei kubwa, na ilivyoingia corona mbolea ikapanda zaidi. Lakini Mama Samia alivyokuja akasema hapana, akatenga bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku kwenye mbolea, na Watanzania sasa hivi wananunua mbolea nusu bei. Kama itoshi, ametenga zaidi ya bilioni 350 kwa ajili ya skimu za umwagiliaji katika nchi hii. Sasa ukiangalia, lakini pia ameongeza hela kwenye benki ya kilimo. Kwenye benki ya kilimo ameongeza pesa. Sasa ukitizama, unaposema juhudi hizi zisitambulike, juhudi hizi Mheshimiwa Rais asishukuriwe, unashindwa kuelewa ni utamaduni wa namna gani ambao ndugu Bashiru anataka tuishi. Kwa sababu kama Tanzania utamaduni wetu ni kushukuru. Hata ukiwa mzazi ukimpa karo mtoto, japo ni wajibu wako, ukimnunulia nguo ni wajibu wako, ukimpa kitu mtoto ni wajibu wako kama mzazi, lakini unamfundisha kusema asante baba, asante mama, japo ni wajibu wako na ni haki yake kupata. Sasa kama Mama Samia anafanya haya kwenye sekta ya kilimo, mapinduzi ambayo ameyaleta akisaidizana na waziri wa kilimo na naibu wake ndugu Bashe na ndugu Mavunde, inakuwaje atokee mtu kutaka kuleta utamaduni ambao utamaduni wa jamii ambayo ni ya hovyo, kwa maana kwamba tusiwe na utaratibu wa kutambua na kushukuru pale ambapo mazuri yanafanyika. Sasa mimi nashinda kuelewa uchungu huu, uchungu ambao anaita uchungu kwa wakulima, ndugu Bashiru, Umeanza lini? Kwa sababu ukiangalia amekuwa kama nilivyosema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, nafasi ambayo ilikuwa na nafasi ya kushawishi au kuelekeza serikali kutenga fedha nyingi kwa ajili ya kilimo, lakini akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, sekta ya kilimo imeendelea kutengewa fedha ndogo. Wizara ya Kilimo ni miongoni mwa wizara ambazo zilipewa fedha ndogo kabisa akiwa katibu mkuu. Akiwa katibu mkuu hatujaona ruzuku kwenda kwa wakulima miaka yote. Wakulima walinunua mbolea kwa bei kubwa sana na hakuwahi kuchampion, yani kuwa kinara kuwatetea kwamba tupeleke ruzuku kule. Skimu za umwagiliaji zilikufa. Sasa benki ya kilimo ilikuwa na hali mbaya sana. Sasa wakati huu ambapo mapinduzi yanafanyika, anapokuja kusema kwamba na uchungu, tunashindwa kujua kwa nini hakufanya hayo ambayo yamefanywa na serikali hii ya Mama Samia wakati akiwa katibu mkuu. Mimi naamini kwa sababu amekuwa ni kiongozi katibu mkuu wa chama chetu na amekuwa ni katibu mkuu kiongozi, bila shaka kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni ulimi wake labda umeteleza. Labda ulimi wake umeteleza kwenye kuzungumza, na hivyo nadhani anapaswa kuomba radhi mara moja wa Tanzania kwa kauli zake za kuchonganisha na ambao mimi naita ni hujuma dhidi ya serikali yuko madarakani, hasa Mheshimiwa Rais. Anapaswa kuomba radhi mara moja, lakini kama alidhamiria, yani alitamka kwa dhamira yake, basi ni wakati mwafaka kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupitia vikao vyake kuchukua hatua za kinidhamu dhidi yake ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wanadhani kwamba wanaweza wakatoa kauli za kuchonganisha na kauli ambazo kimsingi ni za kisaliti. Lakini zaidi ya hapo anapaswa kujitafakari sasa. Kama mbunge anayeteuliwa na rais na anayetokana na chama tawala, kwa kauli zake hizo ambazo ni chonganishi na ambazo ni za hujuma, ajitafakari, aone kama bado anayo, kama bado anaweza au anafaa kuendelea kuwa mbunge katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama bunge hatuwezi kuwa kimya. Tunapoona mambo yanafanyika, sisi ni mashuhuda, tumeona mabadiliko kwenye kilimo yanayofanyika. Hatuwezi kukaa kimya kwa sababu sisi ni mashuhuda tulipotoka na tulipo sasa hivi.
Sauti yenu ya wakulima iwatishe wanyonyaji wenu. Kama hatujafika katika hatua hiyo ya kuwa watu au kundi la kutisha wanyonyaji na kutisha watawala, bado tutakuwa hatujafikia malengo. Na wakati mwingine kuwadanganya kwamba mnapiga mwingi, unaupiga mwingi. Mviwata mfika hatua ya kusema lugha za mnaupiga mwingi, uhai wenu uko mashakani. Kwa sababu si chombo cha kusifu. Mviwata si chombo cha kufanya kazi ya kutoa sifa na kutoa shukurani kwa yoyote. Ni chombo cha kudai haki.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.